Naam, mtazamaji wa Global TV Online, moja kwa moja kutoka Masaki jijini Dar es Salaam, eneo ambapo msiba ama taratibu za msiba wa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa zinaendelea hapa nyumbani kwake, na leo ni siku ya pili ya maombolezo ya kitaifa ya msiba huu mkubwa kabisa, msiba ambao ulitangazwa jana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Rais Dr. Philip Mpango, akiweka wazi kwa Watanzania taarifa hiyo ya msiba mkubwa kabisa kwa Watanzania wa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa uliotokea pale katika kituo cha moyo cha Jakaya Kikwete, ambapo marehemu mzee wetu Lowassa alikuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa kujikunja kwa utumbo, shinikizo la damu, lakini pia changamoto ya mapafu. Mzee Lowassa alikuwa akipata huduma hiyo kwa muda mrefu sana, ambapo pia aliwahi kupelekwa nchini Afrika ya Kusini. Lakini safari ya matumaini ya mzee wetu Edward Lowassa Februari 10 ya mwaka 2024 ilifikia tamati, na sasa taratibu nyingine za msiba zinaendelea hapa nyumbani kwa marehemu ama kwa familia ya marehemu mzee wetu Edward Lowassa, na wageni mbalimbali wameendelea kuripoti hapa kwa ajili ya kutoa salamu zao za rambirambi, na muda mchache uliopita tumepata nafasi ya kuzungumza na Jaji Warioba ambaye alikuwepo hapa kwa ajili ya taratibu nzima za kutoa salamu za rambirambi, ambaye pia amemwelezea mzee wetu Lowassa kama mtu ambaye aliamini katika mafanikio, katika elimu, lakini pia katika kupiga vita umaskini.
Mimi nilikuwa katibu wa chama wa ulinzi na usalama, kwa hiyo nilikuwa nahudhuria mikutano ya secretariat. Lowassa alikuwa katika idara ya itikadi na uenezi na siasa chini ya Kingunge. Hapo ndipo tulipokuwa kumfahamu. Alikuwa katika timu ya vijana ambao walikuwa wanafanya uchambuzi, watayarisha nyaraka ambazo zilikuwa msingi wa maamuzi yaliyokuwa yakichukuliwa na kamati kuu na halmashauri kuu. Baada ya hapo kozi kuja kukutana kwenye serikali, lakini kwa muda mfupi, kwa sababu Edward ni rika la tatu. Sisi watu tunaotoka kwenye makabila ambayo yana rika, yeye ni rika la tatu. Rika la kwanza ndilo lilikuwa na mzee Kawawa, wakatoka wakatukabidhi uongozi. Uongozi rika lile kianzia Sokoine, Msuya, Salim, mimi Malecela ni rika moja lile. Baada ya hapo ndio toka pa rika lililofuata Sumaye, Lowassa, Pinda. Kwa hiyo mimi sikufanya kazi na wameingia katika uongozi wa juu, mimi nimekwisha staafu. Lakini nilikuwa na uhusiano wakati wote na Lowassa pamoja na safari yake ya milima na mabonde. Wakati wote mimi tulikuwa tunazungumza na Lowassa, na alikuwa anajua msimamo wake pamoja na matatizo aliyopata, hakukata tamaa. Kata tamaa. Ni moja alikuwa na believe katika mambo msingi. Moja ambalo alikuwa anaamini kabisa ni juu ya elimu. Elimu pamoja na ajira, na hasa ajira kwa vijana. Na wakati wake kama waziri mkuu, uliona moja alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anachukua maamuzi hata magumu, anaweza kuchukua maamuzi. Lakini zaidi kwa kazi nyingi ambazo alifanya kama waziri mkuu, alikuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa utekelezaji katika serikali. Ukiona alivyokuwa anashughulikia ujenzi wa sekondari za kata, alivyoshughulikia kutoa maji kutoka Lake Victoria kwenda Shinyanga, ujenzi wa University ya Dodoma, alikuwa ni mtu anafuatilia kwa karibu sana. Huyo ndio Lowassa na hata alikuwa anazunguka, tulikuwa tunakutana mara chache chache, tunabadilishana mawazo na mara ya mwisho ni kumuona wakati alipokuwa hapa hospitali Muhimbili, nilikwenda lakini kumuona, lakini hali yake ya ilikuwa bado.
Baadaye akahamishwa kutoka. Kwa hiyo pamoja na matatizo yote, LOWASSA hakutetereka, aliendelea kuwa kiongozi na kiongozi ambaye alikuwa na maono yake, alikuwa na imani yake na hakutetereka kabisa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.